Rais Dr. Shein ameyasema hayo wakati akitoa salamu za wananchi wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufuatia kifo cha marehemu Rais Mstaafu Benjamin William Mkapa katika maziko yaliyofanyika kijijini kwao Lupaso, mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi.
Mheshimiwa hayati Mzee Benjamin William Mkapa aliyahifadhi na kuyatunza mapinduzi ya Zanzibar kwa vitendo. Alihifadhi na kuutunza muungano wa Tanzania kwa vitendo. Tunamheshimu kwa ari yake hiyo na uzalendo wake huo alikuwa nao. Tutaendelea kumwenzi maisha, kumkumbuka katika maisha yetu na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu wakati wote.
Aidha, Rais Dr. Shein amemtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupokea salamu hizo za wananchi wa Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, nataka kwa dhati kabisa upokee salamu za ndugu zako wa Zanzibar kwa sababu ya hayo niliyoeleza.
Nao marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kati tofauti wametoa salamu zao za mwisho kabla ya kuzikwa kwa Rais mstaafu Mkapa.
Katika hali kama hii, mwenzenu akiondoka katika ulimwengu, jambo la kwanza ni kumwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu endapo kakosea.
Kwa swala la uchumi alilipa kipaumbele cha juu sana sana. Yeye ndio aliyetengeneza dira ya 2025 kwamba ifikapo 2025 Tanzania iwe ni nchi ya uchumi wa kati na pato la wastani la kila Mtanzania liwe dola 3,000. Ndio tamaa yake.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amewashukuru viongozi wote na wananchi pamoja na kamati ya kitaifa iliyoshughulikia vyema msiba huo, huku akimwelezea Rais mstaafu Mkapa.
Mzee Mkapa alipenda kwao. Tujifunze kwa upendo mkubwa ambao ameuonyesha kwa wananchi wake. Kwa hiyo nawapongeza sana wananchi wa kijiji hiki cha Lupaso na wilaya hii ya Masasi, kwa sababu katika kijiji hiki pamezaliwa mtu aliyekuwa mzalendo na aliyeipenda nchi yake, aliyeishi maisha ya upendo wa kweli.
Nao wanafamilia wa marehemu Mzee Mkapa wametoa shukurani kwa wananchi na viongozi wote pamoja na serikali.
Tanzania kwa ujumla, tuendelee kumwombea mzee wetu apumzike kwa amani na Mwenyezi Mungu ampokee katika ufalme wake. Wakati huo huo tukijiombea sisi wenyewe kama taifa, ili nchi yetu iendelee kuwa nchi ya amani na utulivu.
Katika raha na amani milele.
Mwili wa mpendwa wetu sasa unashushwa kaburini.
Mzee wetu Benjamin Mkapa tunayemfanyia mazishi yake.
Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.